Siku zote maishani mwangu namwamini Mungu. Mawazo yangu, fikra zangu, akili zangu zote zipo nyuma ya Mungu. Naamini yeye ndiye kila kitu kwangu na yeye ndiye wa kwanza kwa kila kitu changu. Namwamini yeye, kwani asingekuwa yeye hata sasa mimi nisingekuwepo. Hivyo ni matumaini yangu kwa mpendwa wangu msikilizaji, uheri wa afya, umzima wa afya, kiakili, kimwili. Naamini tupo pamoja sambamba katika simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Naamini ni sapoti yako ndo nanifanya mimi nizidi kuendeleza kazi hii. Mungu akubariki. Tuende sambamba, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii tamu ya kusisimua. Nimeikosea nini dunia hii? Nimeikosea nini dunia hii? Sehemu ya tatu. Ni mimi msimuliaji wako Manilla Pentagon, nikitokea Dodoma Miyuji. Napatikana kwa namba za WhatsApp hizo hapo chini. Nami ni tupo pamoja. Basi tuendelee sehemu ilipoishia, sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu ya kusisimua. Shukrani niazime sikio lako kwa muda. Asante na shukuru. Ilipoishia, wakati nikitafakari, ndipo nikapata wazo moja la kutoroka. Wazo ambalo kwangu lilinipa usahihi na ndo njia sahihi ya kwenda Dizim, pasipo kutambua ama kujua changamoto iliyo mbele yangu ni pesa ya nauli. Na mimi hata sikuwa na hata senti moja mbovu mfukoni mwangu. Dar es Salaam ni mbali sana na mimi nipo huku kijijini. Nahitajika kupata pesa ya nauli na wala hata sijui nitaipata wapi. Nilijishauri kichwani mwenyewe bila ya kupata jibu, huku nikitafakari zaidi. Na hiyo ikawa changamoto yangu ya kwanza katika safari yangu ya kutaka kutoroka na kutokomea kabisa mbali Dar es Salaam, ambapo niliamini hiyo itakuwa nafasi yangu ya kutafuta maisha na kumtafuta baba yangu mzazi. Maisha yaliendelea. Niliishi kwa mjomba huku nikiendelea kumchungia mifugo, ambapo nilishakuwa mzoefu tangu nikiwa mdogo. Lakini mipango yangu na adhima yangu ndilo lengo kuu lililokuwa mbele yangu kulifanya. Mara nyingi nikiwa malishoni, ilikuwa nafasi yangu ya kusuka mipango yangu ni namna gani nitaweza kutoroka na kuondoka kabisa kijijini pale. Niliwaza nifanye jinsi gani ya kutoroka, ni namna gani nitapata pesa ya nauli ambayo itaweza kunifikishia na kunifanikishia lengo langu nililolipanga moyoni. Lakini kila nikikumbuka maneno ya mjomba yalinifanya nikose amani kabisa. Yalinizonga kichwa changu, yalinifanya na kunifanya nikumbuke na kujirudia rudia katika kichwa changu. Iwapo utatoa mguu wako kwangu na kamwe usije kurudi tena hapa, na usahau kabisa kuwa mimi nilikuwa mjomba wako, na nakuapia mimi sitokuwa tena mjomba wako. Maneno ambayo yalinipa maswali mengi sana kichwani, ila sikujali, kwani niliamini adhima yangu na hivyo niliahidi ni lazima nitimize. Kama ningepata nauli hata sasa nisingepoteza muda wangu. Haraka ningetoweka na nisingerudi tena kama mjomba wangu alivyosema. Nilijisemea mwenyewe kichwani huku nikitafuta njia kuondoka mahala pale nilipokuwapo na kutafuta mifugo yangu ili niendelee na kazi kama kawaida. Basi miezi ilipita, siku zilipita, masaa yalipita, wakati nao haukusimama, ulioyoma kama kawaida. Siku moja nikiwa malishoni, mbali kabisa na kijiji chetu, nilikuwa karibu na kijiji cha jirani, kando kando ya pori, nikiwa na mifugo. Ukanda huo palikuwa na barabara ndogo ambayo iliunganisha pori na vijiji viwili, yaani kijiji chetu na kijiji cha jirani, kijiji chetu cha Mbalawala na kijiji cha jirani cha Mdachi. Nikiwa katika kuhangaika na mifugo Karibu na barabara hiyo alipita mzee mmoja na kuonyesha ishara ya kuniita kwa mkono. Alionekana kuomba msaada, kwani alikuwa na baisikeli aliyokuwa amepakia magunia mawili ya mkaa. Kijana, naomba unisaidie kushika basikeli yangu mara moja, aliniomba mzee yule huku akionyesha mahala pa kushika kwa mkono wake, huku akirudi chini kutizama kwenye basikeli yake ambayo ilionekana imepata hitilafu. Kisha nilifanya kama alivyotaka, na kisha alimaliza kurekebisha tatizo hilo kwenye basikeli yake. Baada ya hapo niligeuka na kuanza kurudi pale nilipoiacha mifugo yangu. Kijana, hujaniambia unaitwa nani? Nilisikia sauti ikinena nyuma ya mgongo wangu. Ilikuwa sauti ya yule mzee. Aha, naitwa Vise au Tunu. Nilitaja majina yangu kama utambulisho wangu kwa mzee yule kama alivyotaka nimjibu. Oho, sawa, mimi nitakuwa na kuita Tunu, kijana wangu mzuri, aliongezea mzee yule huku akijikung'uta mavumbi kwenye suruali yake. Asante sana mzee wangu, nilijibu kwa furaha. Nadhani wewe si mwenyeji wa hapa na si mkazi wa kijiji hichi cha Mdachi, aliniuliza mzee yule huku akionyesha anataka kujua zaidi kuhusu mimi. Ni kweli, ndiyo, mimi nimekuja tu kulisha mifugo ya mjomba wangu, lakini mimi ni mwenyeji wa Mdachi, nilimjibu kwa kusema hivyo huku mzee yule akinitizama usoni tu. Sawa sawa, mimi naitwa mzee Chibwete, ni maarufu sana kijijini hapa, hakuna hata mmoja asiyenijua, ila ningependa siku moja kama utakuja kunitembelea nitafurahi sana kijana wangu mzuri, aliongezea mzee yule huku akionyesha tabasamu kubwa usoni. Sawa, nikipata nafasi nitajaribu kuja, ila tatizo bado sijapajua kwako, nilimwambia mzee yule huku nikitaka kujua zaidi wapi anapoishi. Nimekwambia hakuna asiyenijua hapa kijijini. Wewe uliza mtu yoyote yule, awe mtoto hata mkubwa, atakuleta mpaka kwangu, aliniambia mzee Chibwete huku akionyesha ishara ya kutaka kuondoka mahala pale. Sawa, nitakuja mzee wangu, nilisema mimi huku nikimtazama usoni na nisijue cha kufanya zaidi. Tena ukiwa na shida yoyote, wewe njoo, nitajaribu kukusaidia kijana wangu mpendwa. Safari hii alizungumza huku akianza kukokota baskeli yake na kuelekea yalipo makazi ya watu. Kisha tuliagana na mimi kurudi kwenye kazi yangu na kuendelea na mifugo yangu pale pale porini. Siku hiyo mawazo yalinijaa sana mpaka narudisha mifugo yangu nyumbani. Nilikuwa nikimuwaza sana yule mzee Chibwete. Lakini amesema kama nina tatizo nimwambie, anaweza kanisaidia yule. Nilijiuliza mwenyewe kichwani pangu na nisipate jibu la uhakika. Lakini kama ni kweli naweza pata pesa ili niende Dar es Salaam au nimwambie huyu mzee? Nilijiuliza maswali, lakini pia niliona hii ndo fursa ya mimi kupata pesa ya kutoroka kama nilivyopanga akilini. Siku hiyo palipita, na kama kawaida yangu nilichukua mifugo na kuingia nayo porini kwa ajili ya malisho. Na pia siku kadhaa zilipita huku nikiwa sina siku maalum ya mapumziko, ambapo ningepanga ni siku ipi ningekwenda kwa mzee Chibwete kulia shida zangu kama nilivyopanga akilini. Kutokana na muda wote kuwa malishoni, nilikosa muda wa kwenda kwa mzee yule, ila nikapanga siku nitakayokwenda kulisha mifugo pande ule ule. Hapo itakuwa rahisi na mimi kwangu mimi kuonana na mzee yule tena kwa mara nyingine. Na siku hiyo haikukawia. Siku hiyo ilifika nikiwa maeneo yale yale ya kijiji cha Mdachi, kando kando ya barabara ile ile, nikiwa na mifugo yangu.
Nikiwa sina ili wala lile, nilisikia sauti ikiniita kwa msisitizo nyuma ya mgongo wangu. Wewe kijana, wewe Tunu, Tunu. Niligeuka nikitazama sauti ilipotokea. Ni yule mzee alikuwa amesimama akiwa na basikeli yake, ila safari hii hakuwa na mzigo, yaani kitu chochote zaidi. Alikuwa peke yake na baisikeli yake tu, akiwa amesimama kando kando ya barabara ile. Niligeuka nyuma na kutizama. Naam mzee wangu, nilisema hivyo huku nikipiga hatua kuelekea kule mzee yule alipokuwa amesimama. Shikamoo mzee, nilisalimia huku nikimpatia mkono kama ishara ya heshima baada ya kufika pale alipokuwa amesimama. Marahaba kijana wangu mzuri, aliitikia huku akionekana mwenye furaha na uso uliojaa uchangamfu sana mbele yangu. Nafurahi sana pindi nikuonapo. Unajua, umefanana sana na mwanangu ambaye kwa sasa ni marehemu, yani kama namuona mwanangu, aliongezea mzee yule huku akinishika mkono wangu. Wakati mimi sikuwa na cha kuongea zaidi, nilibaki nikimtazama tu usoni. Mbona nilikwambia uje kwangu lakini haukuja, au hautaki kunitembelea baba yako? Alinihoji mzee yule huku akitaka kujua zaidi kuhusu mimi, kwa nini sikuweza kwenda. Ndiyo mzee wangu, nilipanga nije kesho, kwani ndiyo siku ya mapumziko kwangu, nilimwelekeza mzee yule. Sawa, nitafurahi sana kijana wangu, lakini uliniambia mifugo unayochunga ni ya mjomba wako, kwani unaishi kwa mjomba wako? Aliniuliza mzee Chibwete kwa kuhoji sana. Ndiyo, nipo kwa mjomba toka nikiwa mtoto, ndiyo amenilea, nilimweleza mzee Chibwete. Oh, sawa. Vipi kuhusu wazazi? Nao wako wapi kwa sasa? Aliniambia mzee Chibwete, maneno ambayo yaliutonesha moyo wangu, hasa nikikumbuka kuhusu mama na baba. Yaani moyo uliuma sana. Hapana, baba na mama tayari walishafariki, nilimwambia mzee Chibwete huku machozi yakinilengalenga machoni. Oh, pole pole sana kijana wangu, hayo ni sehemu ya maisha, yatapita tu, yatakwisha kijana wangu. Maneno ambayo aliyasema mzee yule kwa upole sana yalinifariji na kujiona mwenye nguvu na matumaini ya kuzidi kunipa moyo nifanye kile nilichokipanga katika akili yangu. Lakini kesho na kuomba ufanye chini juu, nina mambo nataka kuzungumza na wewe, yaani jambo la muhimu sana. Tafadhali usiniangushe kijana wangu. Alisema hivyo huku akinipigapiga na mkono wake kwenye bega langu la kushoto. Kisha tuliagana na akaenda zake na kuniacha pale nikisubiri muda ufike na usogee nirudishe mifugo nyumbani. Wakati wa mapumziko nikiwa nimepumzika, nilitafakari mambo mengi sana, hata usingizi uligoma kuja. Ni pale nilipojaribu kulazimisha macho yasinzie, ingali akili yangu na mwili wangu ulikataa. Yote hii nilikuwa najiuliza kuhusu mzee Chibwete, ni jambo gani la muhimu kiasi kwamba anataka azungumze na mimi ambaye sina hata thamani machoni pa watu, niliyezoeleka kwenye macho ya mifugo na pori langu jua langu. Mzee yule anataka mazungumzo gani na mimi nisiyethaminika? Unafikiri ni jambo gani la muhimu mzee Chibwete amepanga kuongea na Tunu? Unadhani itakuwa msaada kwa Tunu? Tuendelee. Sehemu ya tatu inaishia hapa. Usikose sehemu ya 4 kufuatilia kisa hichi cha kusisimua. Ni mimi Manilla Pentagon nayepatikana maeneo ya Dodoma Miuji.